Wahenga walisema ngoja ngoja huumiza matumbo, na wahenga wao bwana wakasema haraka haraka haina baraka. Lakini vile vile wahenga hao hao wamesema bwana, mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo tunaweza tukasema this time bwana, Manyanya na Vaileth mambo ya mazuri kwa upande wao yamewafikia, na haya mambo bwana yametokana na nini bwana? Ni ungojaji wao ama subira yao ambayo wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hivi imefikia stage mpaka na wao wamejiunga na Ndaro pamoja na Steve katika movie yao ya Memkwa. Sasa haya bwana ni matokeo ama hizi ni habari ama taarifa ambazo zimesababishwa na uwezo wao wao wenyewe, uwezo wa Vaileth, vile vile tukizingatia uwezo wa Manyanya katika kuigiza, kwamba kwa hawa wote wawili tunatambua bwana uwezo wao ni mkubwa sana, na wao ndio watu ambao katika movie ile ya Dunia wamebeba kiasi chake, yani kuanzia season 1 mpaka hii season 2 bwana, hawa watu wanaopiga mwingi kiasi kwamba bwana mambo sasa hivi kwa upande wao yamekuwa mazuri mpaka wamefikia stage ya kupata shavu katika movie ya Memkwa ambayo Steve Mweusi yeye ndiye kama head kichwa ama kichwa kikuu. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi na kuna vitu vingi ambavyo sana sasa hivi vinazungumzika huko mitandaoni, lakini kabla sijakusanua ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Vaileth na Manyanya bwana kuonekana katika movie ya Memkwa, basi kabla sijakwambia na kuomba ufanye kitu kimoja hapo, subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana hawa watu wawili ni watu wakubwa sana katika tasnia hii ya movie, na watu bwana sio watu wa kubahatisha, yani ni watu ambao ukiwapa kazi yako basi kazi yako wanaifanya kwa usafi ama kwa ubora, kwa sababu tunatambua kazi yao katika movie ya Dunia kule, kiukweli ile series inafanya vizuri sana mitandaoni, mpaka kwenye baadhi ya watu wanaongelea sana kuhusu ile movie ama ile series sasa hivi. Kwa hiyo hiko kitu bwana ndicho ambacho kimemfanya Steve akaona afanye mpango, aongee na Vaileth pamoja na Manyanya, awaombe na kupitia Baba Asma bwana, na kuwaomba watu wawili afanye nao kazi ili tu apate attention ama apate mashabiki wengi, kwa sababu bwana hapa amemix na mixer yake kiukweli aliyofanya Steve, mimi nampa eko ama nampa kongole, amefanya kitu kikubwa na kitu bora ambacho mtu mwingine asingekifikiria, kwa sababu Manyanya pamoja na Vaileth bwana ni watu ambao wanatambulika kazi zao ama wanafikirika ama wanajulikana ni kitu gani ambacho wanafanya. Kwa hiyo kuwaweka katika movie ambayo sasa hivi pia bado inafanya vizuri mitandaoni ya Memkwa, kiukweli imewafanya baadhi ya audience ambao wanawashabikia Manyanya pamoja na Vaileth kupitia katika ile series ya Dunia bwana, sasa hivi waje mpaka kwenye Memkwa. Wale ambao walikuwa wanaiona Memkwa kama haina maana, basi nikwambie tu kwamba kwa na wao sasa hivi wamejiunga rasmi kwenda kuangalia Memkwa, na hii yote bwana imetokana na uwepo wa Manyanya pamoja na Vaileth. Kwa hiyo Steve bwana amefanya kitu ambacho ni bora na amefanya ubunifu mkubwa sana ambao unamuingizia kipato. Kwa hiyo tumewaona Manyanya pamoja na Vaileth katika hii series ya Memkwa. Kwa hiyo tunatambua uwezo wao ni mzuri na natumaini utakuwa umeenjoy. Kwa hiyo hawa watu still tu wataendelea kuwepo katika Dunia na wataendelea kuwepo kwa Baba Asma, kwa sababu kule ndipo ambapo wapo na mkataba. Kwa hiyo tunaweza tukasema huku wamekuja kupiga ndondo ama wamekuja kupiga kibarua, alafu baada ya hapo wanarudi kazini kwao. Kwa hiyo tunatambua kwamba kwa hawa ni watu wakubwa na tunajua kwamba kwa Steve pia ni mtu mkubwa, na hii yote bwana inatokana tu na ule ukaribu ama ubinadamu ama utu aliyekuwa na Steve kwa wasanii wenzie, kwa sababu sio kitu rahisi kuona msanii anawashirikisha wasanii kibao katika movie yake moja, kwa sababu masuala ya riski bwana huwa yana roho mbaya ama huwa yana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ukimwona mtu mpaka anafikia stage anashirikisha wasanii wa kila aina katika movie yake, it means bwana huyo mtu hana kinyongo na mtu yeyote. Kwa hiyo Steve bwana ameonyesha ukomavu ama ameonyesha ukubwa ambao sijawahi kuuona na sijafikiria kama kuna mtu angeweza kufanya kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo wewe kama ukiwa shabiki bwana, acha comment yako hapo chini na useme ni kitu gani ambacho wewe unaona, ama je, umevutiwa ama umependezwa kiasi gani na uwepo wa Manyanya pamoja na Vaileth katika movie hii bwana ya Memkwa. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa hiyo sasa hivi bwana, tunasubiri tuone kwenye episodi inayofuata atawaleta nani na nani Steve kwa hamu. See you till next time.